Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. CAF tayari umeshatoa draw ya timu ambazo zitakutana na timu kutoka hapa nchini Tanzania katika upande wa kombe la shirikisho, lakini pia katika upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa katika hatua hizi za awali, klabu ya Dar es Salaam Young Africans imekutana na klabu iitwayo Wiliete Benguela. Hii ni klabu kutoka pale nchini Angola ndio imekutana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba wao wamekutana na klabu ya Gaborone United kutoka nchini Botswana. Kwa maana yake Botswana mnapokumbuka kule ambapo inapatikana klabu ya Jwaneng Galaxy, wale makirikiri kama mnawakumbuka. Basi ndio hivyo mtazamaji wa Bongo Super Media. Sasa hii klabu ambayo imekutana na klabu ya Simba, kwa maana yake Gaborone United, katika msimu uliokwisha kutamatika, wao ndio waliochukua ubingwa wa ligi kuu nchini Botswana season ya 2024-2025, ambapo wao wameshinda michezo 20, wakadraw michezo 6 na wakapoteza michezo 4 pekee, wakiwa wana alama 66, wakimzidi mtu wa pili alama 6, na magoli ambao walifunga ni magoli 56 katika msimu. Kwa maana yake inaonekana kabisa klabu inafunga, lakini pia inaruhusu sana mabao. Kwa hivyo huyo ndio mpinzani ambaye anakwenda kumenyana na klabu ya Simba. Na ikumbuke tu ya kwamba Simba ataanzia ugenini alafu kisha atarejea nyumbani. Hata hivyo hivyo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa maana yake Yanga watasafiri moja kwa moja kutoka Tanzania mpaka kwenda nchini Angola, na wakitoka Angola watarejea tena nchini Tanzania kumalizana na klabu hii ya Wiliete Benguela kutoka pale nchini Angola. Mtazamaji Bongo Super Media, unahisi vilabu hivi vitatoboa hapa Simba na Yanga? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.